Watu 12 wamekufa papo hapo na wengine 28 kujeruhiwa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka katika eneo la Kifanya mkoani Njombe. Clement Sanga anaeleza.
Akizungumza kwa njia ya simu na Mwananchi Digital, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Njombe Bi Prudensiana Protas amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema ajali hiyo imehusisha basi mali ya kampuni ya New Force lenye nambari za usajili T 429 DEU lililokuwa likisafiri kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Songea mkoani Ruvuma. Amesema ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Lilombwe, kata ya Kifanya, barabara kuu ya Njombe Songea.
Katika ajali hii kuna maiti 12. Kati ya maiti hizo maiti 8 za kike na maiti 4 ni za kiume. Na katika ajali hii vile vile bado tunao majeruhi 10 ambao wako katika mkoa wa Njombe. Tunaendelea kufuatilia kuona waliokwenda mkoa wa Ruvuma ni wangapi. Taarifa kamili tutatoa baada ya kupata taarifa kwa usahihi. Chanzo cha ajali hii inavyoonekana, huyu dereva alikwenda mwendo kasi.
Kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoani Njombe, Inspekta Joseph Mwasebaja, analizungumzia zoezi la uokoaji.
Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu ukilinganisha na gari yenyewe ilivyojipinduka, nafikiri mmeiona. Kwa unapofanya rescue, mara zote rescue ni ngumu sana.
Baadhi ya manusura wa ajali hiyo wanaielezea ajali hiyo.
Hii imedondokea ubavu, sawa. Kwa hiyo ubavu wa huku tukajimwagia chini, kwa tunabembea, wakaanza kuwasaga kwa watu ubavu. Mwishoni akaja ikakalia hivi bado kuzoa miti yani. Ndio maana watu wengi wameshindwa sana chini. Naiona naseleleka mule ndani kwenye gari mule na rushwa rushwa. Nasikia kabisa napigwa. Kwani nilipigwa hapa nikuta kama ipua imeng'oka. Toka damu sana puani.
Kutoka Njombe, Clement Sanga, Mwananchi Digital.